Bana, tukushukuru sana kwamba unazidi kufuatilia stori zetu au habari zetu za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ndo sehemu pekee ambapo unapata zile taarifa au habari mbalimbali za kiburudani. Bana, leo kubwa zaidi, kama umepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa bato sana, bato kubwa sana kati ya Harmonize lakini pia na Diamond. Wengi wakiwa wanasema kwamba Diamond anapita kwa sasa hivi, anapita njia ambazo anapita Harmonize. Ikumbuka Harmonize alikuwa msanii namba 1 hapa Tanzania kuweza kusikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Apple Music Tanzania, si ndio? Akiwa anasikilizwa na nyimbo zake mbalimbali kama Single Again, Wote na nyimbo nyingine mbalimbali. Lakini kitu cha kushangaza zaidi bana, hii imekuja baada pia ya Diamond na yeye kuweza kusikilizwa au kuwa Mtanzania wa kwanza, yani namaanisha top artist 2023 Tanzania kuweza kusikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Kumbuka kwamba 2022 Diamond pia alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kusikilizwa mara nyingi zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Kwa hiyo na sasa hivi ameweza kuwa pia Mtanzania wa kwanza msanii kuweza kusikilizwa kwenye mtandao wa Spotify. Lakini haikuishia hapo, Harmonize pia naye akawa hapo nyuma yake. Baada ya Diamond kuwa msanii wa kwanza, Harmonize akawa msanii wa pili, Rayvanny msanii wa tatu, msanii wa nne Mavokali, msanii wa tano Marioo, msanii wa sita ni Mbosso, Zuchu akiwa amesimama kwenye nafasi ya saba, Juma Jux nafasi ya nane, Alikiba nafasi ya tisa na Jay Melody nafasi ya 10. Hiyo ndio orodha ya wasanii 10 ambao wameweza kusikilizwa zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwamba Diamond anapita kwenye njia ambazo anapita Harmonize au iko vipi? Lakini wengi wakawa wanasema kwamba hawa wasanii ni wasanii ambao wapo kwenye pitch, ambao wapo kwenye career kwa sasa hivi, ndio wasanii ambao wanatazamwa zaidi. Wengi walikuwa na mwanzoni, kama utakuwa unakumbuka vizuri au wewe ni mwanaburudani ambao unafuatilia burudani zaidi, wengi walikuwa wanasemaga kwamba msanii wa kwanza ni Diamond, wa pili atashika Alikiba, wa tatu ndo unatafuta wengine akina Harmonize, akina Rayvanny na wasanii wengine. Lakini hii imekuja tofauti kidogo. Alikiba hatujamuona sehemu mbalimbali, hatujamuona Alikiba kwenye Apple Music akiwa anashika, wala hata hakuingiza nyimbo yake yoyote. Kwa hiyo ni shahiri kabisa kwa bato ambalo lilivyo hapa ni Diamond pamoja na Harmonize. Kwa hiyo hata zile ngome zao zile za WCB lakini pia na Konde Gang naona sasa hivi ndo zinashika hatamu. Nini maoni yako juu ya wawili hao kukimbizana hapa kwa hapa, mmoja akishinda huku mwingine anashinda huku? Ni kwamba nguvu zinalingana, ushindani unalingana, au shida ni nini? Kumbuka pia hatujaishia hapo. Harmonize aliweza kushinda tuzo 3, lakini Diamond na yeye akaja akashinda tuzo 3. Umeshaelewa? Kwa hiyo ukiangalia ni watu ambao wanafanya vitu the same. Yaani huyu akishinda huku mwingine anashinda huku. Nitasoma maoni yako pia hapo chini ambao utakuwa umetuandikia, kwa sababu wewe ni mwanafamilia na tunakuhitaji sana kwenye BM Mbasha TV ili tuweze kukuhabarisha story na habari mbalimbali za ukweli kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania.